Ubaya ubwela. Yaani hiyo ubaya ubwela. Unaona shughuli yetu. Hatuna shughuli ya kitoto bwana. Yaani wiki hii, kuanzia wiki hii naona yani tumetoka kwenye dua majuzi, jana tulikuwa kwenye bonanza, leo tunarudisha kwa jamii kama kawaida yetu. Sisi ndio tulianza, wengine wanafuata. Yaani wao wataiga, lakini baada hawezi wakafikia sisi tulikofikia.
Katibu, nyinyi ndo mlikuwa waanzilishi wa mambo haya, masuala ya hamasa. Nakumbuka 2008, 2009. Lakini juzi pia mmepiga dua. Nasikia ile mizimu yote ambayo ilikuwa imewanyemelea yote imeondoka.
Tumemaliza kila kitu mwanangu. Yaani dua ya juzi ilikuwa dua kali sana. Mimi mwenyewe nilikuwepo pale. Kulikuwa na viongozi wa aina mbalimbali. Tukapiga dua ile. Yaani mambo yetu yote yale yalikuwa nuksi nini, tuliyavua yote. Kwa hiyo kuanzia tarehe 3 nadhani mtaona timu yenyewe pale uwanjani. Tukitoka pale tarehe 8, ubaya ubwela, acha kabisa. Habari nyingine tumejiandaa kivingine. Tunakuja kivingine. Yaani sio Simba ile ambayo sio walipiga 5 wasahau. Na tarehe 8 hiyo tutakavyowatoa nishai pale kwa Mkapa, wao wenyewe wataona.
Katibu, mmoja ya kitu ambacho wanasimba wengi wamekuwa wanakizungumzia na wamekuwa wana hamasa nacho ni kuelekea tarehe 8. Wanasema Simba Day ilikuwa inafanyika tarehe 8 na mechi ya ngao ya jamii ni tarehe 8. Wewe hili unazungumziaje?
Tarehe 8 ni siku yetu ambayo tulichagua. Yaani napozungumzia tarehe 8 ni siku maalum kwa ajili ya nini? Ya Simba. Na ni siku pia kitaifa, siku ya 8 8. Kwa hiyo ile siku ni siku ambayo kwa kwetu, yani ni siku ambayo ni siku yetu. Kwa hiyo kutoka kwa hao jamaa itakuwa ni ngumu sana. Tunaangalia maandalizi tunayofanya. Tuna timu bora. Sasa hivi mashabiki tusharudi, tuko pamoja na maduka yapo. Yaani unajua kulikuwa na maduka ya ajabu ajabu.
Simba kulikuwa na maduka
Yaani sasa hivi yani Simba yani iko, yani Simba imeshikamana hivi. Unaona? Kwa hiyo walikozoea kwamba wanapitia huko. Watapitia wapi? Kila sehemu zote tumepiga kufuli. Ka ka ka. Tunaenda pale uwanjani. Sasa washinde. Utaona.
kwa ubingwa msimu ujao mapema.
Sasa nauliza tena hiyo mwanangu. Yaani mechi 10 tushatangaza ubingwa. Kwa sababu sisi target yetu tunataka watoe sare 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 sare, alafu sisi tukishinda mechi 10 tuna point 30. Ambao wao watakuwa na point ngapi? Point 10. Sasa hapo hatujachukua ubingwa mwanangu.
Lakini unasema kwamba mechi 10 mtakuwa mmeshatangaza ubingwa. Ndugu yenu GSM kashawekeza kwenye timu 7, na hii ni moja ya kitu ambacho mlikuwa mnakipigia sana kelele.
Hamna cha timu 7. Hii jamani tuna timu bora. Kwanza hilo swala hilo kuwekeza kwenye timu 7 hiyo sisi hatutokubali kwa msimu huu. Hilo swala tunalifanyia kazi. Haiwezekani mtu mmoja awekeze kwenye timu 7, haipo duniani. Hata ukienda huko wapi Ulaya, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo hata akiwekeza 10, kwanza tulizojipanga sisi wenyewe, tuko tayari compact. Yaani hata kama yeye ndiye awe refa, awe uwanjani, hawezi akashinda. Ni ngumu, yani kwa msimu unaokuja ni ngumu sana. Yaani mwanangu, wewe utaona ni ngumu, ngoja ligi ianze ndio utajua kwamba hawa kweli hawa jamaa wamejipanga. Na tumejipanga kweli. Wewe unaona wewe mwenyewe au uone?
Wao watakapotoa mguu na nyinyi mna
Yaani wao wanajua, waulize kwamba Simba wanapokuwa wamoja wanajua shughuli yetu, hawasogei. So wanajua wenyewe. Yaani waulize mwana Yanga yote kwamba bwana wale jamaa, kwa sababu wao wanatumia kuna njia fulani za ujanja ujanja hivi. Ndio unakuta wanawini, yaani wanatumia za ujanja, lakini tunapokuwa compact, bwana watii mguu. Hawatii mguu hata kidogo, na tuko vizuri. Wewe angalia sasa hivi timu. Yaani timu yenyewe inaandaliwa. Sio mikelele ile kwamba umecheza sio na Kaizer Chiefs, umepiga 5, Kaizer Chiefs umeona walivyo. Wasajifia wenyewe. Wamemaliza kwenye ligi yao nafasi ya 10. Eti umempiga goli 4.
si wanasema wamewalipia zile goli 4 mlizopigwa wenyewe bondeni.
Sasa ukisema wametumia wamelipa kwa Kaizer Chiefs aina gani? Wao wangecheza Kaizer Chiefs ile moto wakina wale wanyama wakina yule Skovic. Wana uwezo wa kuwafunga wale jamaa. Wao washafunga mtu ambaye kamaliza nafasi ya 10 kwenye ligi yake.
Yanga ni sawasawa kama wameenda kumuua marehemu.
Yaani hata juzi wamecheza na Juan nani yes nini Galaxy ile. Mwisho wa siku wakashinda goli 1. Sasa hao wamejifia kabisa, hamna timu. Ndio Nabi anaanza kujenga timu ile pale. Timu hamna. Kwa hiyo umeshinda goli 4 unasema kwamba oh bwana nimefunga Kaizer Chiefs ambayo ni bora, kwamba wamelipiza nini? Mbona Mamelodi wameshindwa kwa Mamelodi? Mbona hawajampiga Mamelodi?
Sasa wanasema figisu figisu.
Figisu wapi? Kwani kwa Mkapa hapa alishindwa nini? Kwa Mkapa alishindwa nini?
Wanasema figisu zilianzia hapa hapa kwa Mkapa.
Yaani uko nyumbani unasema figisu figisu, yaani unajua pa kuingilia.
Yaani leo uje uwanjani kwangu pale Bunju pale, alafu utoe sare pale, uwezo ukatoa. Ina maana yule kamzidi. Kwa hiyo ilianzia hapa, kama ameshinda hata goli mbili au moja leo hii sango tango atoa, lakini hapa hapa wenyewe wametoa nini? Suluhu. Sasa natarajia kwamba unaenda kushinda kwa Madiba. Na advantage ya home ground ipo. Kama utashindwa kwako, wewe unatarajia utaenda kushinda ugenini? Wao wameshindwa. Kwa hiyo wakakutana na yule mbovu yule kampiga 4. Wao ngoja sasa wanakuja kwenye ligi. Wanakuja kwenye ligi na mnyama ndio mnavyomuona.
Timu ya moto.
We ushaiona? Au?
Sijaiona, naona kuuliza wewe sasa unipe za ndani.
Sinyewe mnasikia sikia tu. Yaani mnatamani kuiona. Sasa njoo tarehe 3 ndio utaona timu yetu pale. Sisi ambao tushaiona timu yetu. Ndio maana tunasema tuna timu bora. Kuna mtu anaitwa Auo Charles. Hapa na Mbagala imo. Yaani anapiga magoli ya mbali sana yule jamaa.
Prince wanasema kwamba
Yaani ana bibi tatu, ana ball brain, ball control, ball balance, kila kitu anacho. Yaani yule ndo kakamilika. Sasa wewe unasema yeye umemchukua si Chama. Chama nani? Chama kwanza so walikuwa wanasema mlemavu. Kwa hiyo sasa hivi ni mzima. Wao wenyewe walikuwa wanasema mlemavu. Sasa sisi tuna Au Charles. Kuna mtu anaitwa Steven Mukwala hiyo. Inside namba 9 pale.
striker
Hatari, bado nyuma huko. Sasa utapita wapi?
kwa ubingwa msimu ujao
Na angalia kifaa sina leo kinatangazwa saa 6 kifaa.
mapaa gani tena?
Tangazwa hii.
Hem, tupe sana.
Kuna jamaa anatoka Oroya huko, kipa huyo. Yaani tunakuwa na makipa wanne. Ayubu Lakred kwa sababu aliumia bado yupo pale. Kuna Peruzi pale. Ali Salim. Na huyo anatoka Oroya ya Guinea. Sasa tangazo mapema tu. Kipa huyo. Sasa angalia vifaa tunavyoweka pale.
Simba msimu ujao ya moto.
Zaidi ya moto. Zaidi ya moto. Yaani Simba hii. Kwanza mimi kwanza angalia. Unajua dalili ya mvua wanasema kama sasa hivi dalili ya mvua ni mawingu. Muda wote inaweza kanyesha. Kuanzia jezi, angalia jezi tuliotoa. Tumetoa jezi za grade ya hali ya juu. Hatujawahi kutoa jezi kama hizi hapa. Mimi tangia jezi zote nilizoona. Wao wanasema sanda sanda wanakimbilia sana.
Yaani
Kwa hiyo sasa quality. Wana maana wanajua jezi ni bora. Lakini angalia za kwao vitenge.
tenge au design ile design.
Vitenge bwana vitoka Kongo vitenge vile design wapi? Wewe umeona? Mpaka uweupe walikuwa wanakataa. Sasa walikataa ni bwana nani Vodacom. Oh, si kuna wekundu kidogo tu. Sasa angalia jezi yao ile nyeusi wameweka rangi nyeupe. Rangi nyeupe ya nani? Nataka ujibu wewe, rangi nyeupe ya nani?
Mimi sio mwakilishi, wewe ndo utakaoniambie.
Simba hiyo. Kwa sababu Simba yetu na rangi nyekundu ya nyumbani, nyeupe ya ugenini. Na hii blue neutral.
Kwamba unataka katibu, unataka kusema kwamba Yanga wameanza kuingia kwenye mfumo wa Simba?
Na kwani hiyo nauliza tayari? Kwani jezi tunaona? Tayari washaingia nyeupe, walikata kidogo tu kidogo tu cha Vodacom chekundu. Sasa mbona mmeweka nyeupe kwenye jezi yako? Na jezi yenyewe ya kawaida, yani ile vitenge, yani ile unajua nini? Unajua kitenge bwana, kitenge ina shughuli yake. Unaona? Sasa mimi kwa jezi ya Yanga ile, heri walikuwa wanasema sanda, kitu kidogo tu sanda. Hilo ni jira la mtu. Sasa kama wanasema sanda, sasa tushawaandalia. Siku tarehe 8 tutawaua, alafu tunawazika na sanda yenyewe. Hiyo waliokuwa wanasema. Sasa waje na vitenge vyao vile ndio waone shughuli yenyewe tarehe 8.
Wanasema wana safu bora ya ushambuliaji tokea Yanga kuumbwa. Hii ndo safu bora ya ushambuliaji ambayo inakuja msimu ujao 24 25.
Chapo bora yape ushambuliaji. Kwani hao tulikuwa nao? Sisi walikuwa kwenye ligi yetu hii hapa. Wamemaliza na goli ngapi? Huyo Prisube ana goli ngapi? Anasema safu bora ya ushambuliaji. Alishindwa nini Azam? Huyo si tumemwacha Baleke mwenyewe huyo hapo. Mpaka anaondoka anaenda Uarabuni. Alikuwa na goli.
Wana Aziz Ki pale.
Sasa Aziz Ki mwenyewe. Aziz Ki ukisema safu bora ya ushambuliaji, labda kidogo Aziz Ki. Kidogo. Lakini dawa yake ipo kwa sababu tuna ukuta wa Yeriko pale. Kuna jamaa tena yuko pale, hatari hiyo. Yaani hizo nasema ukuta wa Berlin, yaani tumesuka ukuta kuanzia goalkeeper. Sasa watapita wapi? Kama Simba ile angalia raundi ya pili yenyewe, tia maji, tia maji pale. Wametufunga 2-1 lakini waliangalia walikuwa tunaenda kupiga 7, tunaenda kupiga 8 mwisho wa siku. Sasa angalia Simba hii yenyewe sasa hivi. Baba, hatari. Wewe subiri siku ya tarehe 8 hiyo ndio utajua. Yaani tarehe 8 wewe utakuja pale tawini pale. Unataka bwana katibu wa Mbura vipi? Leo hii nakwambia leo hii kwamba hii Simba sio Simba ya kuchezea, tuko hivi. Tuko wamoja, kila kitu naenda kwenye lengo moja. Kwa hiyo atakayekatiza na safari malengo yetu kufika nusu fainali klabu bingwa kikombe la shirikisho. Msimu unaokuja tutachukua ubingwa, msimu unaokuja tutaenda klabu bingwa tunafika nusu. Ndio target. Ingawa safari hii tumeteleza, Lakini ndio tumejua kwamba tulipotea wapi. Ile miko ya Simba yote ile, Simba inahitaji nini, tushamaliza. Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa hivi. Mwendo umenyooka hiyo.
Bwana Katibu, shukrani.
Asante sana.